Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu mimi naitwa Othman Hoti, ni mratibu kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mufti BAKWATA Online Academy katika kanda ya Kati. Leo hii tuko hapa kwenye chombo hiki cha Saimu Gwao TV, tunachambua kwa kiasi kidogo sana kwa yale ambayo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anayafanya kwenye jamii hii ya Watanzania. BAKWATA Online Academy, hili ni jambo jipya ndani ya BAKWATA ambalo limeasisiwa na mwenyewe Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi Ali Wambwana, akianza na kutoa mafunzo yanayohusiana na uongozi, utawala bora pamoja na tehama. Jambo hili ni jambo kubwa katika nchi. Mheshimiwa Mufti ameitafsiri kwa vitendo aya ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshushia Nabii wetu Muhammad ikisema, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, tusoma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Sasa Mheshimiwa Mufti anaenda na wakati ambao tuko nao hivi sasa. Mheshimiwa Mufti hakuishia hapo, ametoa kauli mbiu ambayo inasema jitambue, badilika, acha mazoea. Kauli mbiu hii huwezi kuitafsiri kwa maneno tu hivi hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti anakwenda hatua kwa hatua, ameleta kitu kinaitwa BAKWATA Online Academy, akaleta wataalamu ambao wamebobea ubobezi wa hali ya juu sana. Tunaye Sheikh Abdul Karim Maadhi pamoja na Msabila. Timu hii kubwa ya wataalamu wanatoa mafunzo haya kicha Mungu na hawatazami zaidi, wanaangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka kufikisha katika jamii. Mafunzo haya tungesema yatolewe na chuo kikuu fulani, gharama yake ni kubwa, tusingeweza kuimudu. Lakini Mheshimiwa Mufti ameamua kuingiza jambo hili ndani ya system ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ili mashehe na maustadhi na wataalamu na viongozi wote ndani ya system ya BAKWATA waweze kunufaika na hilo jambo ambalo liko mikononi mwa hawa wataalamu wawili, Brother Maadhi pamoja na Msabila. Mimi kama mratibu wa BAKWATA Online Academy kanda ya Kati, kwanza nataka tutazame kidogo kwa ufupi mahafali. Mahafali yalikwenda vizuri, watu wamegraduate kwa maksi za juu kabisa, kwa sababu masuala haya ni masuala ambayo yatawasaidia wao katika kutatua changamoto zilizopo katika utawala wao. Lakini tunaona mkoa wa Dar es Salaam ambao Sheikh Alhadi Sheikh Musa Salim ameongoza kwa kupata wahitimu wengi sana. Tumpongeze kwa jitihada hiyo, na jitihada hiyo italeta manufaa makubwa sana kwa uongozi wake hapa katika jiji hili la Dar es Salaam. Baada ya uzinduzi au baada ya mahafali yale, sasa tunakwenda batch 2. Batch 2 mpaka sasa hivi kwa takwimu ambazo tunazo, idadi kubwa ya watu wameshajisajili. Wamejisajili, kwa hiyo tunataraji mahafali ya pili yatakuwa ni makubwa sana, na tunayaomba mahafali haya yafanyikie Dodoma ambapo ni makao makuu ya nchi pale. Zaidi natoa wito sasa kwa jamii au kwa mashekhe kwamba tuache legacy kama Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anavyofanya. Mheshimiwa Mufti leo juzi hapa ameteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha Gambia, International Open University cha Gambia. Hiyo ni heshima kubwa sana, ambapo wewe ukifanya jambo lako katika eneo lako vizuri, basi jamii za kimataifa zitakutambua na Mwenyezi Mungu atakutambua. Sasa tuwe na tabia ya kuacha legacy, tuache kumbukumbu, tuache alama katika majukumu ambayo sisi tunayafanya. Waislamu tuna fursa kubwa sana, lakini bado hatujaitumia. Tumfuate Mheshimiwa Mufti, anaelekeza kila kitu katika hatua kwa utaalamu hali ya juu sana. Ndio maana jumuiya ya kimataifa imeweza kumpa nafasi hiyo kuweza kuwa mkuu wa chuo hiko kwa hapa Tanzania. Kipekee nikishukuru chombo hiki cha Saimu Gwao TV kwa kutoa fursa hii adhimu na kuweza kupeleka taarifa hizi hewani. Kikubwa tuwaombee Mwenyezi Mungu ili waweze kutanuka kule na kule kuweza kufanya kazi hizi za Kiislamu. Mpaka hapo, wa ilahuna wa hadha, assalamu alaikum.